Gilly Bonny Online TV.
Wafanyakazi wa hapa kwetu hakuna anayeshika fedha taslimu, hakuna. Na sisi hili tunaliona lina faida, kwa sababu mojawapo ya kazi zetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunasimamia mapato ya serikali. Kwa hiyo mapato yote yakija, huyo anaambiwa nenda ukalipe pale, inatafutwa hiyo control number na nini, then mtu analipa, anaendelea na huduma. Ni kitu ambacho lazima niseme kwamba sio kitu ambacho kipo, kilikuwepo na watu hawajakizoea, lakini mimi nafikiri watu wanazoea pia namna ya kulipa huku, na sisi tunaona hiyo faida, kwa sababu na mimi leo nikiulizwa ngapi umekusanya, sina shida, ziko BOT. Nikitaka hela naenda kule, jamani, naomba hela katika hizi nilizokusanya ni hizi, na wao wanasema umekusanya hizi, mambo yanaenda. Kwa hiyo kila shilingi inaweza kuwa traced na definitely hakuna shortcut hiyo. Sasa unapoongelea huko kuchelewa, unapoongelea mitandao, ni lazima uelewe sasa hiyo kuna mtandao wa kule unaohusika, kuna mtandao wa huku, kuna mtandao sijui wa wapi. Yote hiyo lazima ifanye kazi. Mnanielewa? Kama wewe hapa unafanya kazi kule kuna walakini, ni lazima kutakuwa na changamoto. Kama huku kunafanya huku kuko kwa lakini kule kunafanya kazi, kutakuwa na changamoto. Lakini mimi nafikiri tunavyoenda pole pole, haya matatizo yanakuwa sorted out. Na sidhani ukiangalia kwa uhalisia, sidhani kama mtu anaweza kusimama hapa akasema kulipa pale Mloganzila ni shida, atakuwa sio mkweli, kwa sababu this is a new process. Benki wameweka watu pale, wameweka watu masaa yote, watu wanalipa. Hizi ni hela. The moment unavuruga tu, kesho utakuwa na tatizo jingine. Sasa litakuwa sio tatizo la mtu kusubiri dakika 5, litakuwa ni tatizo la mtu kutohakikisha hizo hela zimekusanywa. Kwa mimi vijana wangu, mimi ninavyofahamu, hapa sisi tunaona wagonjwa zaidi ya 600. Na wagonjwa wetu wana changamoto. Tuna kliniki zinaanza saa 3 mpaka saa 9, lakini kila mtu anakuja saa hii moja, kwa sababu ambazo tunazielewa kwenye familia. Ukimuuliza wewe kliniki yako saa 6, kwa nini uko hapa? Sema naye nipeleka, naenda kazini, mimi natoka mbali, usafiri lazima uwe hivi. Kwa hiyo kila mtu anakuja asubuhi, kliniki yake saa 6. Ndio hivyo, ndio hiyo hali, lazima tuikubali. Si hapa, hata ukienda Upanga ni changamoto hizo hizo. Ukiingia asubuhi, sijui kama mlishafika pale, foleni ni kubwa, watu wamejaa. Sasa kila mtu amejaa. Ukimwambia kwamba wewe kasubiri uje kliniki yako, umeshaleta ugomvi mwingine. Kwa hiyo mimi nafikiri hizi changamoto hizi ambazo nyie mmeziona, sidhani kama ni sisi tunafikiri kwamba kumekuwa na improvement kubwa sana katika utoaji wa huduma hapa, na pia tuna wateja ambao ni mashahidi ambao wanashukuru. Mimi wanashukuru kwa mkurugenzi hapa, wanashukuru kwa jamani, tunashukuru. Kuna mpaka mwingine alituletea zawadi hapa. Kwa hiyo sisi hatukatai hizo changamoto, zipo. Changamoto zipo sehemu yoyote, na ndio maana tupo. Kama mambo yangekuwa yanaenda tu, kwa nini uwe na mkurugenzi mtendaji? Kwa nini uwe na mkurugenzi? Si mambo yanaenda. Kwa hiyo tuko hapa sisi kutatua hizo tatizo, na nataka niwahakikishie tu kwamba sisi we are happy inavyokwenda. We are happy kwamba makusanyo ya serikali tunayasimamia. We are happy kwamba tunaweza tukaverify kwa kila shilingi ambayo tumeikusanya imeenda wapi na imekuja imetumikaje. Kwa hiyo mimi nafikiri tutatazama hayo hizo changamoto ndogo ndogo, tutawaambia watu tunaotoa nao huduma, tutawaeleza, lakini na wao unajua mambo ya pesa pale Muhimbili, kwa sababu ya watu wengi, nafikiri tuna NMB, nafikiri CRDB na NBC na mawakala na TBCB, nao juzi wametuambia wapo.
NBC na CRDB na mawakala kwamba watakuja kulingana na dirisha.
Lakini pia unakuta kuna changamoto tu, changamoto za mitandao. Ukifungua leo unataka kutuma hela, unakwambia mtandao uko chini, sivyo? Si inabidi usubiri.
Sasa ukianza huko chini unatumia hela, kesho unaingia deficit. Kwa hiyo tunachofanya kama ni dharura, mgonjwa akose huduma. Kwangu mimi hicho ndio cha maana. Then hayo malipo yanakuja nafanya. Lakini kama ni mgonjwa amekuja elective, tunamuomba subiri kidogo ndugu yangu tuone. Kama urudi tuna activate hii nyingine. Lakini haiwezekani mtandao uko chini, tukusanye hela kwa mkono. Jioni mzee, hizi hela unajua, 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 unajua. Sawa. Kwa hiyo mimi nafikiri nataka niwahakikishie hatulali actually. Nataka niwahakikishie service yetu hapa ni nzuri sana. Na nafikiri Bwana Silayo wazungushe huko. Waka interview pia watu wanaopata service. Wawasikie. Hatuna shida ya service tunayoitoa. Tumeimprove sana. Hata wakubwa zetu kule wanasema jamani, siku hizi tunalala. Yale malalamiko tulikuwa tunapata 1, 2, 3 kila siku hayapo. Kwa hiyo mimi sishangai kwamba kuna mtu mmoja au umekuja kama unavyosema kila siku mitandao iko chini. Hivi kweli mitandao iko chini kila siku? Labda ilitokea siku unazokuja mitandao iko chini, hatukatai. Hayo ndio majibu yetu.
Lakini Profesa, uniruhusu nikuulize kadhaa tu kuongezea hapo. Kwanza niseme katika swala la huduma ni wazi kwamba mnahitaji pongezi, kwa hivyo lazima tuwe wa kweli, lakini najaribu kujiuliza kwa mujibu wa majibu yako kwamba pengine katika namna ya kuongeza namuita keshia au nani pale, no, yes, ile likoje?
Mawakala, kwa sababu watu wetu hawashiki hela.
Yes, hilo likoje? Na pengine naam,
Tutaliangalia. Si nimesema hapa tutaliangalia.
naam,
Sasa hapa sasa hivi ni tuna NMB peke yake. Tutaangalia kwa sababu ni kutangaza tu, kutafuta mahali tunapata benki nyingine na kuja na kusanya. Kikubwa na ambacho serikali inasisitiza ni kusimamia mapato ya serikali properly.
naam.
Na katika kusimamia makeshia wanaoshika hela sio wafanyakazi tena wa Muhimbili. Sio, sisi hatushiki hela. Na hizi hela zikikusanywa moja kwa moja zinaenda benki kuu. Vile vile unavyolipa hela ya serikali unapewa control number. Sasa hii ni process. Unaweza ukataka tu ukisimama hapo ulipe, lakini kesho kutwa ukisikia huyu mzee yuko Keko, sema nilijua tu. Nini? Wanashika hela kama wanashika sijui nini. We are happy. Na nitataka huyo bwana wazungushe. Muinterview pia watu wengine ambao wako objective. We are happy with the service. Lakini tumelipata hili, tutaangalia na kama kuna haja tutaomba. Benki zipo, tutaomba CRDB, tutatafuta mahali secure, tutaomba sijui NBC, tutaomba wale tuliokuwa nao Morogoro DCB. Jamani, hebu mtende, tutachukua mmoja au wawili, mambo yanaenda.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.